Majina ni Isa Muriithi Hadro, mjumbe wa Mungu. Naongea kutoka bunge ya wananchi ya Odamali, na leo nataka kuongea mambo kuhusu yale ambayo yanahusu nchi ya Kenya spiritually, na ni kwamba sisi wa Kenya ni watu tunamwenzi Mungu, lakini bado Wakenya hawajafungua macho wajue ni nini kinaendelea Kenya. Kenyans, we are hosted, we are hostages, and we are hostages of spirituality. Tumeshikwa mateka kiroho, sababu Wakenya wengi ndio ni waombaji, lakini hawana lengo la kuomba. Wanaomba, wanaombea nini? Hasa kwa wakati huu ambao tunaona nchi yetu imekuwa na misukosuko, imekuwa na siasa mbaya, imekuwa na yani mambo mingi inafanyika kwa pamoja ambayo Wakenya wamekuwa na uzito nayo. Niseme kwamba kwa upande wa uongozi na Mungu vile anataka tukae, ni kwamba tukiwa hostages, tumeshikwa mateka na wanasiasa ambao hawataki Wakenya wafunguke macho, ni kwamba mambo mingi inafanyika Kenya ni kwa sababu sisi hatujafungua macho, na makanisa nayo yamepaki pale pia ni kama inatumikia upande wa giza wengine. Niseme hivyo, nasema hivyo kwa nini? Kenya imekuwa ruled na politicians ambao wamejishikanisha na madhabahu ya kigiza. Wengi wale ambao tunajua vigogo wa wanasiasa wamejishikanisha na madhabahu, wako na altars ambazo ndizo zinachanganya Wakenya. Hizi altars, hawa viongozi mnaona wote, hakuna kiongozi anakujanga pale bila kuwa na altars. Na ukitaka kujua ni altars zinafanyanga kazi, angalia vile hawa watu wanajaribu kufanya kafara katika nchi yetu ya Kenya ndio wakae. Uongozi wa Kenya sana sana wanatumia kafara ambazo zinasababisha wale wakae, ni damu inagharamika ndio wakae pale, uongozi wa nchi ya Kenya. Hiyo ndio najaribu kusema we are hostages of politics. Tumeshikwa mateka na wanasiasa kiroho. Sababu ukiangalia vile wanasiasa, niulize, ukienda huko Nyeri, Endarasha, kuna watoto walikufa pale. Wakenya mpaka saa hii hawajajua watoto walikufa kwa nini. Na hao watoto wengine walipatikana mpaka Uganda. Kwa nini msiangalie kwa upande wa siasa mjue hawa watoto waliuzwa na kiongozi mmoja ndiye akuwe popular. Kwa nini hamuoni hao watoto wa Endarasha waliuzwa mpaka wa leo hamjui? Na mtu anataka akuwe popular. All of a sudden amekuwa popular. Karibu aende kwa mwezi na popularity. Haya, ukiangalia zile accidents zinafanyika hapa Salgaa. Hapa Salgaa kunafanyika accident ambazo hata wewe ukiangalia ni accidents ambayo tunaweza epuka. Hakuna utaratibu wa njia zetu, sababu hao watu wanajua hizo ndio mitego na daraja za kufanya madhabahu yao. Niwaambie hawa viongozi wetu wote, kwanza vigogo wanne watano wale wako pale juu, hakuna mtu ana madhabahu yake, na ni madhabahu ya kigiza. Kwa nini? Anataka alalie watu wake. Mimi nawasaburia leo, nasema kama Wakenya mtajiondoa katika hii minyororo ya altars za giza ambazo mmewekewa na politicians, saa hiyo Wakenya ndio mtapata njia. Saa hiyo Wakenya ndio mtatoka katika giza. Sababu Sioni haja kila wakati ni kama tuna worship our leaders. Instead sisi ndio tunajiweka kitanzi. 2022 mlisema mnataka Mr. William Ruto. Waombaji ndio mnaomba, naye Mungu akawapea Mr. Ruto. Niwaulize wewe, Mungu ni mwema sana, sababu ukimuuliza jambo kitu anakupea hicho. Kwa nini msiambie Mungu awapee leader bila kutaja mtu? Saa hii ukienda Central wanasema Gachagua ama Ndindi Nyoro. Ukienda Western wanasema Tawe. Ukienda Nyanza wanasema Matiang'i. Ukienda Eastern wanasema Kalonzo. Kwa nini msiombe Mungu kwa no, bila kusema jina mnataka huyu? Muombe kiongozi, sio ati mseme tunataka huyu. Sababu huyo mnataka Mungu atawapea. Mlipewa Ruto. Sasa mnaona, na nafikiria sasa mmesoea, mnajua, mmeshajua tofauti ya kuomba kiongozi. Kwa hivyo Wakenya leo nataka kuambia kwamba kuna utaratibu ambayo unafaa kufuatwa wakati mnaenda kuomba kiongozi kwa Mungu. Sababu vile Wakenya ni waombaji na nchi ni ya Mungu. Mbona mkae kama watu ambao wanajifunza namna ya kwenda kwa Mungu? Na ni watu ambao wanaishi kwa makanisa, hata wengine hawalali. Mnakuwa watoto wa kiroho, amuja kuwa bado mko watoto, amuja unakuwa emotional ati sababu huyu jamani wa kabila yako lazima akuwe pale. Kwa hivyo jambo la muhimu ni mjue kwamba huyu uongozi wa Kenya wakati utasimama ni yule utakuja na mtu ambaye ana madhabahu ya kisetani, lakini wale wako wote wana madhabahu ya kisetani, na ndio inawarudisha nyuma, na ndio itakaa kuwarudisha nyuma mpaka mpate yule ambaye ana madhabahu ya kisetani. Kumbuka hawa viongozi wote mnaona bunge, parliament, 99% wanaingia kwa cocoons za waganga, wote wanaingia kwa manyumba za waganga. Kwa nini Wakenya msiteseke? Huyo mtu atapata pesa za kurudisha kwa waganga ama ataleta pesa za kupeleka za kuja kuwafanyia kazi? Lazima kwanza apate pesa za kupeleka kwa waganga ndio asidi kukaa pale. Kwa hivyo Wakenya msidanganyike, nyinyi ndio shida, you are the problem, sababu hamtofautishi roho. Kwa hivyo Wakenya, jambo la muhimu ni mjaribu mjue kwamba hii mambo yote ni mambo ambayo mnafaa muangalie kwa undani na mjue ni nini mnafanya katika maisha yenu katika uongozi. Nao viongozi wa kanisa, nyinyi pia nitawakosoa. Kitu 50% ya viongozi wa kanisa, mimi nikiangalia hivyo kama mjumbe wa Mungu, ni kwamba hawa viongozi wa kanisa wengi wamejishikanisha na madhabahu ya giza. Huwezi niambia mtu anaweza kuwa kwa kanisa miaka hiyo, yaani zaidi ya miaka 10, na huyu mtu bado analeta pesa kwako kila wakati, analeta kwako, na akikosa hata kupatishwa watoto wake hawatapatishwa. Ataanza kuonekana ni kama mtu ni mgeni ama ni mtu ajielewi. Hakufai kuwa na ubaguzi katika dini. Na niambie watu hawa, hizi dini ya Waislamu na Wakristo, mjue kila dini ni madhabahu ya Mungu, na hii madhabahu iko kwa msingi fulani. Huu msingi ambao mko ni thabiti, ni wa ukweli ama ni wa uongo? Huu msingi uko kwa dini. Sisemi ni jambo ambalo linafaa kuwa zaidi na tusubua, sababu ni nyakati za mwisho. Na nitoe unabii niseme hivi, Wakenya mmekuwa awakened. Wakenya wengi almost 30% wamekuwa awakened. Wanajua ni nini kinaendelea. Ukiangalia kabisa wanaona kweli kuna mahali hapaendi vizuri, na wanajua kwamba mambo mingi inafanyika katika nchi ya Kenya inataka maombi. Kwa hivyo Wakenya niwaambie, huu uongozi tuko naye, huo ni unabii, mjue unakuja kuisha, na unaisha aji? Haunaisha, utaisha kwa sababu ya mtu. Mungu mwenyewe ndiye anakuja kumaliza, na anakuja kumaliza sababu imekuwa kwamba ni kero kwa Mungu kusindi kuweka hawa viongozi pale. Hawa viongozi wanakuja kuenda wote na hamtawaona tena, kama vile tu Moses alisema, hawa adui wetu mnawaona hawa wa Farao, hamtawaona tena. Na mimi nasema hawa viongozi politician mnaona wanawasumbua, hamtawaona tena katika jina la Yesu, hamtawaona tena, sababu wamekuwa kero kwa Mungu. Kwa hivyo Wakenya nawaomba mrudi kwa magoti, msipoombea nchi ya Kenya saa hii itaporomoka na itaporomoka pasipo kujua ni nini inafanya iporomoke. Kunaenda kuwa na watu ambao watakuja katika vita nchi ya Kenya, na hawa watu watakuja kupigana sababu wamekuwa wamekosana na wengine, wanataka share yao. Hawa watu ni watu ambao watakuwa wa ukweli. Kwa hivyo wakitokea Wakenya muwaunge mkono. Hawa watu ni watu watakuja kupigania haki zenu. Kwa hivyo Gen Z, mkuwe macho sana, you are the target. Nyinyi ndio the target. Mnauziwa uoga, lakini mukae katika njia za Mungu. Hapo ndio mtajua kwamba Mungu ni Mungu, ataishi kuwa Mungu. Na Gen Z ni Mungu aliweka pale. Haikuja tu ikakuja. Gen Z ni Mungu aliweka, na watazidi kuendelea hivyo, na kutakuwa na maandamano kubwa sana katika nchi ya Kenya hivi karibuni. Itakuwa kubwa sana mpaka nchi za nje zitalalamika, waulize ni nini. Kwa hivyo Wakenya mkuwe tayari. Yule ambaye hajajiweka vizuri ajiweke vizuri. Yule ambaye ajui Mungu wake ajue Mungu wake, sababu inakuja kuhappen hivi karibuni. Sababu ukiangalia vizuri, nini inasababisha viongozi wetu wakae ni kama wenda wazimu? Ukichagua kiongozi ulichagua akiwa mzuri, mbona anaropokwa maneno ovyo ovyo? Ni kama ni mtu ajielewi. Mungu akitaka kufanya jambo anakurushia roho ambao hakukuchanganya. Saa hii wamechanganyikiwa, hawajielewi. Lakini nawaambia Wakenya, hawa watu wanawasumbua, hamtawaona tena, wataisha kabisa.